Barua anang'ang'ana na watu hapa milima akianguka nao, achukui pesa ya mtu, aombi setani, yeye ni kukemea. Tumejaribu akija na iliandikwa nabii mwanamke atatokea Kenya, na Kenya manabii iko Kenya. Jirani amekupeleka, mtu yote amekupeleka, kile kinakuponya ni maombi ya mami. Kama mimi naweza kukutestia na nini? Sasa shukuru Mungu wa mami ya uhai mpaka uone siku yako ya mwisho. Mtakatifu atameza na kanyagie chini. Usisurura ovyo ovyo, ukisurura na ukitoka hapa tutoke saa ngapi, hakuna kitu cha kuguza, unanuka ufahamu ya Roho Mtakatifu. Ndemo musalaba, ndema, ndemo musalaba, ndema wa ndemo musalaba. Nasema Bwana Yesu, naishi na Yesu wangu, naishi. Twende. Nani atakutisha? You are powerful from God. Utakaa ndani yake. Roho Mtakatifu ni umeme, inakusutua. Na sasa ujue hii ni interview ya Kristo. Vile nyoka ya Farao, nyoka ya Moses ilimeza. Sasa hii Roho Mtakatifu wa Mungu wa Mamiula na kulindanga, sasa nataka kumeza shetani. Na hata ichukue muda gani Yesu atatenda. Faeni mavazi twende, faeni. Tembeana Yesu twende. Ongeana Yesu twende. Andike jina twende. Weka saini twende. Weka. Na ujua siku hizo walipata wachache. Alikuwa Miriam na bibi ya Moses, wachache walienda wakafika Kanani. Tuko kwenda Kanani, haujui kama nchi itaisha mwezi. Unasikia huyu mtu anasema anaweza simamisha taifa kwa dakika. Na unajua hata Farao alikuwa hivyo. Na wakati alitaka kusimamisha wana wa Israeli waishie kwa Farao, Yesu aliwatoa usiku, Musa aliwatoa. Taifa la Farao likasimama likaisha. Farao mwenyewe akafata. Kama Wakristo hayuko ndani, sisi Yesu atatutembeza kiroho. Usitukane mtu wa pepo, usitukane mganga. Ako vile aliitwa na vile aliumbwa, ako ulimwengu yake, na wewe wa kiroho uko ulimwengu yako. Unamtafutia nini kumchokoza na kumtusi? Unamtusi kwa nini? Wewe uliitwa, angalia yako na yeye angalie yake. Tarande fanani, tarande haifana. Ona matunda.
Ona matunda Yerusalemu, ona matunda, ona matunda Yerusalemu, ona matunda. Furaha tele, amani tele, hakuna ukabila kwetu twaishi. Ona mikaji, wewe ona mikaji kwa mafuta, tunapakwa mafuta Yerusalemu, hakuna shida, hakuna shida, hakuna kifo, ni umoja. Kanyaga giza, furaha fanya hivi. Ni pale pale maombi yake Mungu ameji walevi na vijana kutuambie watu no usinileti down. Kama utaenda na hiyo nyoka shauria, tutaingia tutakimbia huko. Mrefu anapita tu akisema mami wetu, hilo liomba imekamilika na chanjo yangu ni hii. Aliwalinda kwa chakula, akawapatia mkate na samaki, iliwasema mpaka wakaona kifo yake, wakakuwa manabii, wakatabiri chini ya Roho Mtakatifu. Nitawalea kiroho bila chanjo. Utameza chanjo yako, tembee nayo kwa mwili. Ajabu tele. Tunameta meta. Kidogo kadogo. Hata ukienda kwa adui kama umekula farasi na msimama mbele yako, na mimi nawapeleka vile Roho Mtakatifu alivyokuwa.